Karibuni tena, na leo ndio ile siku ya kile kipindi pendwa ulichokisubiria cha clip na faida ndani utajipatia. Karibu tuyajadili, tuyachambue pamoja, tupia komenti yako, ni mchanganuo wa hoja. Hiki ni kipindi chako, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibu tena na tena.
Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani za Mola na rehma zake na baraka zake ziwe juu yenu popote pale mlipo. Tukiendelea na kipindi chenu kizuri mnachokipenda, kipindi cha klipu na faida. Leo tutamzungumza mwanadamu, lakini pia kabla hajaanza klipu zetu, ningependa kuuliza swali: ni lini mara yako ya mwisho, mpendwa mtazamaji, ulikaa kuitazama nafsi yako? Umekaa labda mbele ya kioo au ukamwona mtu ambaye anaipita, ukazingatia maumbile ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuumba kwayo huyu mwanadamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake anasema hivi: wa fi anfusikum afala tubsirun, katika dhati zenu, nafsi zenu, je hamuoni? Ina maana je hauoni macho yako ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumbia, masikio yako, ulimi wako, damu, mapafu, moyo, system mbalimbali ambazo, mifumo mbalimbali ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaumba ndani ya mwili wako, katika nafsi yako, katika fikra zako, ambayo yanaendesha haya maisha ambayo ulionayo. Usifikiri kwa maisha yanaenda hivi hivi, bal kuna kazi kubwa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu, na ni ndogo kwake na nyepesi, kazi kubwa ambayo ameifanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili uonekane hivi ulivyo leo, uwe ni mtu binadamu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema wafaddalnahu ala kathirin mimman khalaqna tafdila, na tukamfanya bora kuliko wengi ambao tuliowaumba. Amekufanya wewe mwenye binadamu ni binadamu au kiumbe chenye akili, chenye kufikiria, chenye khiari ya kuishi katika maisha. Lakini pia ndugu zangu Waislamu, bila kupoteza wakati na wasaa, kipindi chetu ni klipu na faida. Tufikirie kwamba ingelikuwa labda wewe binadamu ni mashine ambazo zimeundwa ndani ya mwili wako, yani ni vyombo hivi ambavyo unavijua kama ni injini, gearbox, blender, sijui hili vyuma hivi. Taswira yako wewe ungekuwa unaendesha vipi? Kwa mfano moyo wako lazima uwe na switch ya on na off, labda mapafu yanaendeshwa kadhaa, ungekuwa unaishi vipi? Tuone hii clip ili uone neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezifanya ndani ya mwili wako ili umshukuru Allah mtukufu kupitia kipindi cha leo. Tuseme inshallah, bismillah. Ingelikuwa mwili wako mzima ni mashine tu, angalia mashine hii inamwaga, kuna watu ndani, yani yatakiwa mamilioni ya watu, mamilioni ya watu wafanye kazi ya kukuendesha wewe ili uwe hivi ulivyo. Naam, mwili wako ungekuwa mashine ambazo kama ni engine, gearbox, propeller shaft, piston, kama piston isage chakula, sijui kuna blender ya kusaga huku ya kufanya hivi. Ukimeza chakula lazima yapatikane meno yanayosaga chakula kichanganywe, na wapatikane wafanyakazi ambao wanasaga chakula, wanachanganya, waweke sukari mbali, mahitaji ya chumvi yaende pahala pake, kisha baada hapo chakula kiteremke chini, na damu. Yani unahitajia mamilioni ya watu wafanye kazi ya ambayo anaifanya Mwenyezi Mungu wewe bila kuhisi, ili tuhisi neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutunukia. Ndugu zangu Waislamu, sio mchezo.
Angalia, ingelikuwa labda wewe unapata shoti, au labda kuna vitu vinasimama, kuna mashine fulani haifanyi kazi sawa, upeleke mwili wako ukafanyiwe service. Yote haya hauna, mpendwa mtazamaji. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuumba ukiwa umekamilika kama ni binadamu. Kila kitu kinaenda kwa mujibu vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka viende. Ndio maana mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ametoa challenge akasema Jalla Jalalu katika kitabu chake, fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Ametukuka Mola wenu, fatabarakallah, ametukuka Mwenyezi Mungu, ni mbora wa waumbaji, hakuna atakayeweza kuumba zaidi yake Jalla Jalaluhu amma nawalu. Ndugu zangu Waislamu, clip yetu hii imekupa taswira fulani ya mwili wa binadamu. Kama ungelikuwa ni mashine, basi ungekuwa katika hali ambayo umeishuhudia wewe mwenyewe. Lakini kwa upande wa pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zangu Waislamu, katika uumbaji wake ni vitu gani ambavyo vipo ndani ya mwili wake ameviumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambavyo vinaonesha utukufu wake, ubora wa uumbaji wake, na kwamba anapoumba Jalla Jalaluhu anaumba kitu kikamilifu ambacho hakitohitajia mwingine ambaye sio yeye Jalla Jalaluhu katika uendeshaji wake, katika kuendesha haya maisha. Twendeni ndugu zangu Waislamu katika clip ya mwanzo ambayo utaweza kulinganisha baina ya yale ambayo binadamu wanaweza kuyafanya ili kuendesha chombo na yale ambayo anayafanya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kuumba wewe. Naam. Mfumo wa fahamu. Kwanza tuzungumzie akili.
Mfumo wa fahamu unawezesha
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufadhilisha sisi wanadamu kwa akili, tukawa tunaweza kupambanua mambo, kufahamu mambo, kujua mambo, bali tukawa sisi yani khalifatullah fil ardh, ni makhalifa ambao ametuweka Mwenyezi Mungu katika ardhi ili tuijenge na sio tuibomoe.
mawasiliano ya sehemu moja ya mwili na nyingine.
Kwanza akili. Naam.
Mfumo wa fahamu umeundwa na ubongo, uti wa mgongo na mishipa ya fahamu iliyosambaa mwili mzima.
Hapa nazungumzia system ndogo tu ndugu zangu Waislamu, system ndogo kabisa katika system unaona wewe ipo katika mwili, moja katika mifumo fulani ambayo Mwenyezi Mungu ameumba katika ardhi, katika mwili wako, samahani. Na kama angalia hii mishipa ya ufahamu utapata walakini ndogo tu, kidogo tu labda, basi ya ima utapata maradhi au utaacha kabisa kufahamu au kuhisi. Sema subhanallah.
Ndani ya viungo hivi kuna seli maalum za mfumo wa fahamu zinazobeba ujumbe tofauti tofauti na kuzisambaza haraka mwilini kama umeme.
Naam.
Kazi za mwili, mjongeo wa misuli na utawanaji wa taarifa mbalimbali huongozwa na ubongo kwa kutuma taarifa mbalimbali kwenda sehemu mbalimbali za mwili na kupokea taarifa kutoka sehemu mbalimbali za mwili kupitia mishipa ya fahamu.
Naam. Ndio. Allahu akbar.
Mfumo wa fahamu unaongoza maisha yetu, na ukipata hitilafu mambo yanaharibika kabisa: kifafa, kiharusi, kupooza na kadhalika.
Angalia maradhi, kifafa, kiharusi, kupooza kupitia ihtilafu ndogo kabisa katika mfumo mzima wa fahamu na inaohisia.
Unapaswa kulinda mfumo wa fahamu. Jikinge na magonjwa, funga mkanda au vaa helmet unapokuwa sehemu ya hatari, kula mlo kamili, fanya mazoezi, usinywe pombe, usitumie madawa ya kulevya na kuvuta sigara. Pata usingizi wa kutosha.
Yani mfumo wa hisia, mfumo wa fahamu, ndugu zangu Waislamu, ndio umetufadhilisha sisi wanadamu mbele ya viumbe vingine ambavyo sio binadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuuliza kuhusu neema hii, atakuuliza kuhusu neema ya ufahamu, neema ya akili uliitumiaje? Katika hadithi wa an umrihi wa an shababihi, hizi ni neema ambazo umezipata katika ujana wako, katika maisha yako, utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ulinde mfumo mzima wa fahamu kwa kuvaa helmet usije ukapata au kwa kuvaa mkanda wa gari usije ukapata au itapopatikana ajali ukaumia. Usivute dawa za kulevya, usinywe pombe, usitumie vyakula ambavyo vina madhara ndani yake kama ma fast food na mengineyo, bal tafuta chakula bora ambacho kitakupa afya, virutubisho ambavyo vinahitajiwa na mwili na vile vile vitahifadhi mfumo mzima wa hisia. Twende katika neema nyingine miongoni mwa neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa wewe mwanadamu na mimi. Naam, linda moyo wako. Moyo.
Moyo ni pampu ndogo inayolingana na ngumi
Baada ya kuzungumzia akili, mpendo wa mtazamaji, tunazungumzia sasa moyo. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi anasema inna fil jasadi mudgha, hakika katika mwili wa binadamu kuna kipande cha nyama Kama kitatengemaa kitakuwa sawa, basi mwili mzima utatengemaa, na kama kitafisidika, basi mwili mzima utafisidika. Si kingine ala wahiya alqalb, ni moyo, sio kingine. Kwa hivyo tunazungumzia sasa hivi moyo baada ya kuzungumzia akili.
inayosukuma damu mwilini. Mfumo wa kuzungusha damu mwilini umeundwa na mishipa ya damu inayotoa na kupeleka damu kwenye moyo.
Allahu akbar. Na hapa ndugu zangu Waislamu, naijia mtu katika aya ya Mwenyezi Mungu, wa fi anfusikum afala tubsirun, katika nafsi zenu hivi hamuoni? Yani leo ilmu imekuja kutuonesha mwili kwa ndani kwa ndani, ili upate kujua mambo ambayo yanayokwenda ndani ya mwili, upate kumpa tathmini, kumkadiri Mwenyezi Mungu, kumpa heshima anayostahiki. Vitu vingapi ameviumba vinaendeshwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukiwa macho, ukiwa umelala, ukiwa usiku au mchana, ukiwa unakwenda umesimama, Allah mtukufu anaendesha mambo ndani ya mwili wako bila wewe kuhisi. Sema alhamdulillah.
Mishipa ya ateri hubeba damu kutoka kwenye moyo na mishipa ya vena hurudisha damu kwenye moyo. Damu inayozunguka mwilini
Tena katika jambo hili ndugu zangu Waislamu, ingekuwa vitu vyote hivi vimekamatwa na watu, basi tungelipa bili ya moyo, bili ya upepo, bili ya ufahamu. Subhanallah ta'ala. Lakini Allah anatupa vyote hivi bure. Sema alhamdulillah.
hupeleka oxygen kwenye seli zote mwilini na kuondoa hewa chafu ya carbon dioxide mwilini. Oxygen inafyonzwa na kuingia kwenye damu kupitia vifuko vidogo vya hewa vinavyopatikana kwenye mapafu vinavyoitwa alveoli. Wakati oxygen inapoingia ndani, carbon dioxide inapenya na kutoka nje pia.
Allahu akbar.
Moyo wenye afya ni muhimu kwa maisha ya kila mmoja. Linda moyo wako. Kula mlo kamili, dhibiti uzito wa mwili, fanya mazoezi angalau dakika 150 kwa wiki, usivute sigara, punguza matumizi ya pombe, punguza msongo wa mawazo.
Usinywe kabisa pombe. Usinywe pombe. Pombe ni balaa kubwa. Ittaqu alkhamra, ogopeni sana pombe, fa innaha ummul khaba'ith, ni mama wa machafu yote. Usivute sigara, usinywe pombe, fanya riadha angalau dakika 150 kwa wiki. Yote haya, kula chakula bora, usitumie drugs. Yote haya yatakupelekea wewe kuhifadhi moyo wako. Twende katika jambo la tatu ili tuweze kutumia wakati wetu vizuri wa leo na tupate faida iliyokuwa kubwa. Wapendwa watazamaji, tumezungumzia kwanza akili, kisha moyo, sasa mfumo wa mapafu, afya ya mapafu. Vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameunda system fulani ili upate hewa safi yenye iliyochujwa inaingia mwilini ikiwa safi, inakupa oxygen ambayo ni mahitajio ya akili, mahitajio ya damu yako, mahitajio ya mwili wako, mahitajio ya mwanzo kabisa ambayo unahitajia ili uendelee kuishi. Baina ya maji na oxygen, kwanza oxygen, kwanza upumue, alafu maji. Na Allah mtukufu anasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hayy, na tumejaalia kupitia maji kila kitu kiwe hai. Lakini ikiwa katika hali ya watu, ya haja kubwa, kwanza mtu anapewa oxygen. Hata katika hatari za ndege unaambiwa kwanza oxygen kabla ya maji, kwanza oxygen, kwa sababu maji inakuwa yapo katika mwili, lakini kwanza oxygen. Sasa vipi tuweze kuhifadhi na vipi tuweze kumkadiri Mwenyezi Mungu takdiri heshima anayostahili kupitia uundaji na uumbaji wake wa system ya kupumua au pumzi.
Unapovuta hewa ndani, Hewa yenye oxygen inapita kwenye pua na mdomo na kusafiri mpaka kwenye mapafu.
Naam.
Wakati wa kutoa hewa nje, hewa chafu ya ukaa, carbon dioxide, na uchafu mwingine hutolewa nje. Mtu ambaye ameshindwa kupumua hufa baada ya dakika 4 mpaka 5.
Mtu akizuiliwa pumzi hufa baada ya dakika 4 mpaka 5, ikimaanisha kwamba oxygen ni muhimu. Ndio maana Allah katokea system nzuri kama hii ya oxygen au ya mapafu, ili tupate oxygen, hewa safi tunayepumua katika mili yetu.
Hewa inapofika kwenye mapafu husafiri kutoka kwenye vifuko vidogo vya hewa vinavyoitwa alveoli na kuingia kwenye damu.
Naam, alveoli. Ndio.
Wakati huo huo, carbon dioxide husafiri kutoka kwenye mtiririko wa damu na kuingia kwenye alveoli tayari kwa kutolewa nje. Shughuli hii ya kubadilisha hewa kati ya mapafu na damu huondoa hewa chafu na kuingiza hewa safi kwenye damu.
Allahu akbar. Yani mfumo wa kuondoa hewa chafu na kupatia wewe hewa safi, nani anaifanya hii? Nani aliyekupa hiyo system? Hauna budi isipokuwa kusema alhamdulillah. Sema alhamdulillah.
Kupumua sio hiari. Kupumua ni lazima. Linda mfumo wako wa upumuaji.
Ndio.
Usivute sigara, epuka kukaa sehemu zenye uchafuzi mkubwa wa hewa.
Usivute sigara. Naam.
Jikinge na maambukizi, nawa mikono, vaa barakoa, pata chanjo na kadhalika. Fanya mazoezi ili kuboresha kazi ya mapafu. Kula mlo kamili, mwone daktari unapohisi unaumwa.
Kwa ujumla, wapendwa watazamaji, tunaona kwamba yani mazoezi ni muhimu sana katika kila kiungo au system au mfumo fulani uliotajwa katika kipindi cha leo. Utakuta kwamba zoezi linatajwa sana. Haraka, wanasema fil harakati baraka, katika haraka, katika kutaharuki kuna baraka. Huwezi kusema kama mimi nitalala nitabaki na afya, hapana. Huu mwili ni amana na utaulizwa na Allah, na mazoezi ni muhimu sana. Fanya riadha, fanya riadha ujiokoe, na kula chakula bora, usivute sigara, usinywe pombe, usinywe pombe wala usivute sigara, kwa afya ya mwili mzima, hasa afya ya mapafu yako. Vile vile chakula kilichokuwa bora chenye virutubisho na vitamin mbalimbali zitalinda mwili wako. Twende katika klipu yetu nyingine, mfuko wa chakula. Hapa ndio muhimu kabisa ndugu zangu Waislamu, sehemu ya mahanjumati. Naam, naam, naam. Kwa akili yangu nimekwenda kule Forodhani. Allahu akbar, Allahu akbar.
Safari ya chakula ni ndefu na muhimu.
Naam, safari ya chakula. Ndio.
Umeng'enyaji wa chakula huanza pindi tu chakula kinapoingia mdomoni na kutafunwa.
Ndio.
Mdomoni chakula hutafunwa na kutengeneza tonge moja linaloweza kumezeka.
Allah mtukufu anasema hivi, laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim, hakika yetu tumemuumba mwanadamu katika umbo lilo bora kabisa. Hivi hauoni? Afala tubsirun, amuoni? Yote haya ulikuwa unayajua ambayo yanakwenda katika mwili wako. Kama ni daktari, naam, unayajua, lakini mtu wa kawaida unajua mambo yanavyokwenda dunia katika mwili wako? Nani anaendesha? Wewe kazi yako kuingiza tu tonge mwilini au tonge mdomoni, samahani, tonge mdomoni. Baada ya kuingiza tonge mdomoni, mambo yanayojiri ndani ya mwili wako unayajua. Nani anaendesha? Huwa alladhi yusayirukum fil barri wal bahri, yeye ndio anakuendesheni subhanahu wa ta'ala bara na baharini. Sema jalla jalalu. Naam.
Wakati wa kumeza chakula, ulimi hunyanyuka juu na kulielekeza tonge linapotoka
Angalia tu hapo vipi ulimi unafanya ili tonge literemke chini liende katika mfuko wa chakula.
kinywani. Tonge hupita kwenye koo na baadaye huingia kwenye umio.
Ndio.
Misuli ya umio inayokaza na kuachia hulisukuma tonge mpaka kufika tumboni.
Angalia vipi msuli wa umio unavo kama kusqueeze, kulikamua lile tonge kuhakikisha kwamba linateremka kwenda katika sehemu yake ambayo Mwenyezi Mungu ametaka liende.
Misuli ya tumbo huendelea kukaza na kuachia ili kuvunjavunja chakula na kukichanganya na kemikali za umeng'enyaji zilizomo.
Na kaza kuachia. Katika mfuko wa chakula kuna kemikali.
Kuna kemikali au asidi ambayo inachanganya kile chakula na inakisaga ili mwili uanze kupata faida na virutubisho na vitamin na mafutafuta, kama ni mafuta ambayo yanahitajia mwili kuupa nguvu, taka au energy na mengineyo.
Chakula kilichomeng'enywa tumboni huvuka na kuelekea kwenye utumbo mdogo.
Naam.
Vimeng'enya vilivyo kwenye utumbo mdogo huendelea kumeng'enya chakula kadri vinavyoshuka chini.
Naam. Ndio.
Ni kiasi kidogo tu cha virutubisho hufyonzwa chakula kinapokuwa tumboni.
Utumbo mdogo. Chakula kinapokuwa tumboni, yani virutubisho vidogo, vitamin kidogo sana ambazo zinafyonzwa na mwili, lakini asilimia kubwa ya virutubisho na vyakula na faida za chakula kwa lugha nyepesi zinafyonzwa chakula kinapokuwa katika utumbo mdogo.
Kiasi kikubwa cha ufyonzwaji wa virutubisho hufanyika kwenye utumbo mdogo.
Na
Kuta za utumbo mdogo zimejaa viungo maalum vinavyofanya kazi ya kufyonza virutubisho na kuvipeleka kwenye damu.
kuna mfumo ambao Mwenyezi Mungu ameuweka katika utumbo mdogo, katika wakati virutubisho vinafyonzwa kwenda katika damu ili mwili uanze kupata faida, kwa sababu damu ndio inayozungurusha zile faida za chakula katika mwili mzima.
Kiasi kidogo cha virutubisho vinavyoendelea vinavyofanya kazi ya kufyonza virutubisho na kuvipeleka kwenye damu. Kuna kiasi kidogo cha virutubisho vinavyoendelea kufyonzwa chakula kinapofika utumbo mpana. Kadri
Hapa chakula kimeenda katika tunasema utumbo mpana, umetoka katika utumbo mdogo sasa imeenda katika utumbo mpana. Kitu gani kinachojiri?
vinavyoendelea kufyonzwa chakula kinapofika utumbo mpana. Kadri chakula kilichobakia bila kumeng'enywa kinapoendelea kupita kwenye utumbo mpana, kinaendelea kuwa kigumu na kutoka kama kinyesi. Ni muhimu kulinda safari ya chakula mwilini. Kula mlo
Angalia hadi hapa tunapozungumzia kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaufanya huu mwili uchukue faida ya kile chakula kwa namna gani. Afala tubsirun wa fi anfusikum afala tubsirun, je, hamuoni nafsi zenu vipi Mwenyezi Mungu amekuumbeni, amekukirimuni, bali amekukirimuni kwa neema ya Uislamu. Kwa nini tusimshukuru Allah? Na hii ndiyo kazi yake Jalla Jalalu ndani ya mili yetu. Kwa hiyo kuanzia leo nafikiri labda utampa tathmini, utamqadari Mwenyezi Mungu haki ya kumkadiria Subhanahu wa Ta'ala. Ana chakula kinakwenda kinapata, mwili unachukua faida ya chakula hadi kufika katika mwisho wa safari yake ambao unakuwa katika haja kubwa.
kuendelea kupita kwenye utumbo mpana, kinaendelea kuwa kigumu na kutoka kama kinyesi. Ni muhimu kulinda safari ya chakula mwilini.
Naam.
Kula mlo wenye nyuzinyuzi za kutosha, tafuna chakula vizuri, kunywa maji ya kutosha, fanya mazoezi, dhibiti msongo wa mawazo, acha kuvuta sigara, punguza kunywa pombe.
Tafuna chakula vizuri, kunywa maji ya kutosha, fanya mazoezi na mawazo. Acha kuvuta sigara. Acha kuvuta sigara, kila mara inarudia. Kwa afya yako, acha kuvuta sigara, acha kunywa pombe. Acha sigara, acha kunywa pombe. Allahu akbar, Allahu. Wapendwa wa zamani, tunakwenda vizuri kabisa. Barakallahu ta'ala fina wa fikum. Nafikiri labda unazidi kujitambua vizuri, na vile vile kitu muhimu zaidi, unazidi kumjua Mola wako, unazidi kumjua Muumba Jalla Jalaluhu, na kazi kubwa adhimu kabisa ambayo amefanya ndani ya mwili wako pasina we kujua. Haujui mambo yanavyokwenda, lakini Allah mtukufu ndio anayeyaendesha ili ubaki hivi ulivyo, uwe na fikra nzuri, uwe Muislamu, uwe binadamu ambaye amekukirimu. Twendeni katika klipu yetu ya mwisho katika kipindi cha leo, wapendwa watazamaji, ili tupate faida na tupate ufupisho wa kipindi chetu cha leo.
Mfumo wa mkojo unafanya kazi ya kuchuja damu na kuondoa uchafu mwilini.
Kusafisha damu na kutoa uchafu mwilini. Huu ni mfumo wa haja ndogo.
Kwa hali ya kawaida, mpaka lita 2 za mkojo hutengenezwa kwa siku.
Subhanallah.
Figo ni kiungo kinachofanya kazi ya kuchuja damu.
Allahu akbar.
Damu huingia kwenye
Unaambiwa yani kazi inayofanywa na figo pata hivi, figo dogo pata hivi la mwanadamu. Tuseme la binadamu angetaka kutengeneza mashine ambayo inayofanana na figo, basi labda hiyo mashine itakuwa kubwa kama studio yangu hii. Sawa sawa, labda na studio yangu hii, ili aweze kufanya kazi ambayo inafanywa na Mwenyezi Mungu katika kiungo kidogo pata hivi. Sema subhanallah, sema fatabarakallahu ahsanul khaliqin.
figo kwa kupitia mishipa ya ateri ya figo. Damu huingia kwenye figo kwa kupitia mishipa ya ateri ya figo. Ndani ya figo, uchafu na vitu mbalimbali huchujwa kutoka kwenye damu na kuingizwa kwenye mfumo wa mkojo.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Baadhi ya vitu vilivyochujwa na kuingia kwenye mfumo wa mkojo hufyonzwa tena na kurudishwa kwenye damu na vingine hurudishwa kwenye mkojo.
Yaani chakula au virutubisho ambavyo vimefika, vimekwenda katika safari ya mfuko wa chakula, vimeingia katika damu, imefika katika mafigo. Sasa katika mafigo ikiwa kuna baadhi ya faida ambazo zimebaki bado Mwenyezi Mungu anakutakia ni riziki ambayo umeandikiwa, basi zitakwenda katika damu tena. Ya Allahu ya Karim.
Shughuli hii yenye hatua tatu husafisha damu na kutengeneza mkojo. Mkojo huondoka kwenye figo na kushuka chini kupitia mirija ya ureta mpaka kwenye kibofu.
Naam.
Kadri kibofu kinavyojaa mkojo, taarifa kutoka kwenye ubongo kupitia mishipa ya fahamu
Aha. Sasa hapa muhimu sana kufahamu. Ni kwa kadri kibofya cha mkojo kinakuwa kimejaa haja ndogo, inaweza kikajaa tu, lakini Allah mtukufu ameambatanisha baina ya mfumo mzima wa haja ndogo na mfumo wa hisia, mfumo wa akili, kwamba ewe kibofya cha mkojo ukisha kuwa umejaa, iambie akili huyu mtu aende kwenye haja ndogo. Na haja kubwa vile vile inapewa ishara akili kwamba fulani kuna hisia, unaanza kuhisi kwamba una haja kubwa, lazima uende chooni. Na haja ndogo vile vile Allah mtukufu ameweka mfumo katika mwili wa binadamu kwamba inapokuwa mfuko wa mkojo, mfuko wa haja ndogo umejaa, tuma barua haraka akilini, huyu mtu anatakiwa aende wapi? Chooni vile vile kwa haja ndogo. Ndio maana ni dharura sana mwili unapokuwa una wito wake wa kifitra, mwili wito wake wa kimaumbile asili, fanya haraka uitikie mwili wako. Una haja kwenda chooni, nenda haraka sana, kwa sababu ukikaa muda mrefu na kuzuia haja utapata maradhi ya mafigo. Mwisho hatima yote haya Mwenyezi Mungu atukinge mbali na washafi na waafi wagonjwa wote, itakubidi wewe kwenda kusafishwa mafigo au kufanyiwa dialysis. Mwenyezi Mungu atukinge.
husababisha misuli ya kibofu kukaza na kutoa mkojo nje.
Turudi nyuma kidogo tupate faida.
Ni taarifa kutoka kwenye ubongo kupitia mishipa ya fahamu husababisha misuli ya kibofu kukaza na kutoa mkojo nje. Ni muhimu kukojoa ili kutoa uchafu mwilini.
Naam.
Kunywa maji ya kutosha, punguza kiasi cha chumvi unayokula, punguza kiasi cha kahawa unayokunywa, kunywa maji zaidi wakati wa michezo au jua kali, kojoa na jisafishe kila baada ya kushiriki ngono, hakikisha unakojoa unapobanwa, usisubiri. Muone daktari kama unahisi unaumwa. Unakunywa, punguza kiasi cha kahawa,
Nitazirudia nasaha muhimu sana hizi, masaha ambazo zinaambatana na mfumo mzima wa haja ndogo.
kiasi cha chumvi unayokula, kukaza na kutoa mkojo nje.
Tusikie nasaha kwa makini.
Ni muhimu kukojoa ili kutoa uchafu mwilini.
Ndio maana katika dua baada ya mtu kwenda haja, alhamdulillah alladhi adhhaba anni alkhabath wa afani. Himdi zote ni za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ameniondolea uchafu na akanipa afya. Wewe unapokuwa katika hali ya kubanwa, unakuwa umekarahika, una aina fulani ya maradhi, una uchafu ambao umeubeba mwili, hautaki, unatakiwa haraka sana uende ukautoe. Ndio maana alhamdulillah alladhi afani wa adhhaba anni alkhabath wa alhamdulillah alladhi adhhaba anni alkhabath wa afani. Namshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ameniondolea uchafu na amenipa afya. Sasa vipi tuweze kuhifadhi mfumo mzima wa haja ndogo.
Kunywa maji ya kutosha.
Kunywa maji ya kutosha.
Punguza kiasi cha chumvi unayokula.
Punguza chumvi.
Punguza kiasi cha kahawa unayokunywa.
Punguza kahawa.
Kunywa maji zaidi wakati wa michezo au
Kunywa maji. Kunywa maji zaidi wakati wa michezo au unapokuwa katika joto kali.
jua kali. Kojoa na jisafishe kila baada ya kushiriki ngono.
Baada ya tendo la ndoa, fanya haraka ukakojoe, usiona uvivu. Hii imethibiti kwamba inaathiri mfuko wa mkojo, inaathiri mafigo na inaathiri vile vile uti wa mgongo. Unaweza kupata maradhi ya mgongo. Baada ya tendo la ndoa, fanya haraka ukakojoe.
Hakikisha unakojoa unapobanwa, usisubiri.
Usisubiri.
Muone daktari kama unahisi unaumwa.
Naam. Masha Allah, tabaraka arrahman. Nafikiri labda leo mpendwa mtazamaji umejijua vizuri, umetambua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anafanya mambo gani ndani ya mwili wako. Ni mengi sana. Mimi nimechagua baadhi tu ya yale ambayo yatakupa angalau hisia, yatakuamsha upate kumpa tathmini Mwenyezi Mungu anastahili, ukamkadiri, ukampa heshima anastahili, na mambo gani ambayo amefanya katika mwili wako. Mambo ni mengi sana nikizungumza kuanzia leo na siku 80 mbele kuhusu binadamu siwezi kumaliza. Wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu, katika mili yenu, je, hamuoni? Hamuoni ndugu zangu Waislamu? Kaa mara moja, japo mara moja katika maisha yako mbele ya kioo uone kazi alizozifanya Mwenyezi Mungu katika zile ambazo zinaonekana tu, macho, masikio, vipi nasikia, vipi naona, ulimi vipi unazungumza, sauti vipi inatoka. Haya yanatosha tu. Zingatia na lifanye kazi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mkono kwa mkono hadi peponi.
Asanteni sana wapendwa watazamaji kwa kujumuika nasi. Insha Allah tukijaliwa tukutane tena kesho, Mungu akitupa nafasi. Muda wetu ule ule, hakikisha usipitwe na kile kipindi pendwa, njoo ufaidike. Tukutane hapa hapa, kawambie na wenzio. Huu ni muendelezo wa vipindi, sio ujio. Ni kipindi chako wewe, na kama nilivyokwisha sema ni clip na faida. Karibuni tena kesho, mkono kwa mkono hadi peponi.